Bwana Yesu asifiwe. Nasema tunapokuja katika ibada saa za jioni, maanake ni jua linapopunga. Ukisikia siku yoyote jua linapopunga ni kuanzia saa 9 kwenda hivi, na hiyo ndiyo saa ya baraka. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa sasa tunaongelea katika baraka tu. Ni saa ya baraka kwa sababu gani? Adam na Hawa wakiwa katika bustani, Mungu aliwatembelea jua linapopunga. Na jua linapopunga ni kuanzia saa hii saa 9 kuendelea. Na hii kwa ajili ya wenzetu wale, hii ndio inaitwa lasir. Na wenzetu kila inapotokea hata mtu akifa hazikwi asubuhi, hazikwi ni lasir, kwa sababu anajua ni saa ya baraka. Lakini saa ya baraka sisi tunatakiwa tuijue sana kuliko ni wa mtu mwingine yote. Amina. Lakini Biblia inaniambia katika Matendo ya Mitume, Petro na Yohana walipokuwa wakielekea hekaluni kusali, saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9. Ala, kwani saa 9 ndio peke yake saa ya kusali? Hapana. Lakini Waisraeli walijua hiyo ni saa ya baraka. Useme amina. Wapendwa, hiyo inaita ni zamu ya 4. Lakini sio hivyo tu. Yesu Kristo alipoinuliwa msalabani pale Kalvari, fuvu la kichwa Golgotha au Goliath Gatari, aliposogelewa pale kuanzia saa 6 mpaka saa 9 jua likatiwa giza. Lakini ilipokaribia saa 9 akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ilikuwa ni saa ya kuelekea jua linapopunga. Kwa hiyo ilipofika saa 9 kamili akasema, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, Yesu hakufa kama watu wengine wanavyokufa. Yeye alikuwa na uwezo, anasema ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na kuuchukua tena. Ukisema ni nabii sawa, lakini zaidi ya nabii. Ukisema ni mtume sawa, lakini zaidi ya mtume. Vyovyote utakavyosema ni zaidi ya hivyo. Kwa hiyo wapendwa, hiyo nataka kuwapa tu faida kwa ajili ya saa kama hizi. Unapoingia kwenye ibada kipindi kama hiki, usione kama una hasara, ni muda wenyewe kabisa.
Amen.
Lakini sio hivyo tu. Wakati Mungu na Bwana Yesu amefanya muujiza wa samaki na mikate ile, alipoiombea alipaza sauti akasema, Baba, Baba, ninajua siku zote unanisikia, nami nakushukuru kwa sababu unanisikia. Wapendwa, maombi ya shukrani ya muhimu sana. Kumbe hata Yesu aliomba maombi ya shukrani. Alipoomba maombi ya shukrani, amemaliza, akapokea ile mikate akaichukua, akawapa wale wanafunzi wa kimbelembele, Petro, Yohana na Yakobo, waanze kugawa. Lakini wakati wanagawa, wakati amemaliza kuomba tu, alivyoshusha hivi, wapendwa, Biblia haisemi kwamba alipoomba mikate ilifurika ikaanza kudondoka dondoka chini, alafu wakakusanya. Amina. Maana hii ni kwamba ala, kumbe alipomaliza kuomba ilibaki ile ile. Alivyoshusha akawapa Petro, Yohana, Yakobo, ndio watu wa kimbelembele. Nilisema jana kwamba ni vizuri kwa mtu wa kimbelembele kujipendekeza tena kwa Mungu. Na ukijipendekeza kwa Mungu leo hii unajipendekeza kwa mchungaji Mathayo. Sema amina. Walikuwa wanajipendekeza kwa Yesu, na siku zote Yesu walikuwa hata anapanda mlima wa Tagai, wakatokea Musa na Elia, utukufu ukajaa. Petro akasema, ni vizuri Bwana tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Musa na Elia. Lakini wao wakasahau kujenga kibanda chao, utukufu ulijaa pale. Kwa hiyo walikuwa na mazoea ya kujitoa. Sina muda wa kueleza habari ya kujitoa kwa wale watu, lakini nakupa habari ya saa. Amina. Baada ya pale walipogawa mikate ile, kwa sababu walipokuwa wanagawa waliona mikate haipungui. Wanagawa mikate wakiangalia chombo ni wale wale samaki wangapi na mikate mingapi, ile ile. Mimi sikuwepo, lakini nafikiri walikuwa wanapongezana. Oya, unaonaje sasa mambo poa kabisa, yani hii safi kabisa. Wakafikiri muujiza ni wao. Wakaendelea kugawa. Wamegawa mpaka watu wote wakashiba. Waliposhiba, lakini akafika mahali Yesu akawaambia, okoteni makapu. Wakaokota wakajaza makapu 12. Halikuzidi kapu hata moja, kwa sababu ilikuwa ni sawasawa na nyumba za mababa wana wa Israeli 12. Maana yake ni kanisa. Pale Yesu alilisha kanisa. Ndugu zangu, kuna cha kujifunza pale.
Wakati wanagawa havipungui, wapendwa. Kwa kile ulicho nacho kumtolea Mungu, ukimtolea Mungu hutapungukiwa. Sema amina. Usifikiri kwamba ukitoa utapungukiwa. Kwa kile ulicho nacho toa, ukitoa hutapungukiwa. Lakini akaona kwamba hao watu wamefikiri muujiza ni wao. Hebu vukeni mpaka ng'ambo, ili wavuke bahari ya Galilaya. Walipoambiwa hivyo, muujiza si unatukuta moyoni? Oya, twenzetu. Sawa kabisa, tuambie twende. Wapendwa, yeye aliwaambia mimi nabaki hapa naomba. Lakini hawakumuuliza utakuja na nini? Wewe utatufuata huko na nini? Hawakumwambia. Wala hawakumuuliza. Basi akamwambia nendeni. Yeye anawapima. Wakaondoka. Nafikiri walikuwa wanaendelea kupongezana. Muujiza ule lakini pale mambo kama yule alikuwa samaki mkubwa, lakini baadaye waliendelea. Unasikia bwana sasa. Kwa kweli ya hali ilikuwa nzuri. Lakini kumbe wameenda, wameingia ndani ya ngalawa, wamevuta kasia, vuta kasia. Ilipofika saa 6 usiku, mara nyingi baharini huwa upepo unabadilika. Kama ukiwa unaenda huko, baadaye unageuka unakuja huko. Ukaja upepo wa mbisho ukawapinga. Chombo kikayumba, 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 wakahangaika, wakahangaika. Wanapungua, wanachukua maji wanayapunguza, lakini haiwezekani. Kitendo hicho waliendelea kukifanya, lakini wakafika mahali akawepo mmoja mwanafunzi wa kimbelembele. Semeni wa kimbelembele. Mmoja wapo ni Petro, nampenda sana. Petro akasema, lakini kwa hivi tumemwacha, lakini yule bwana lakini tumefanya ujinga. Kwa nini hatuko tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu mama. Ukiwa kazini, ukiwa njiani, tembea na Yesu. Wapendwa, inatupasa kutembea na Yesu wakati wowote. Tukiwa kazini tuwe na Yesu, tukiwa tunaendesha gari tuwe na Yesu, tukiwa njiani, tukiwa wapendwa mahali popote, shambani, yani Yesu usimwache wapendwa. Wao alibaki kule, wao wakaenda. Sasa umekumbana upepo wa mbisho. Petro akasogea kule mbele, si tunaita tezini, kule mbele kule. Akasema jamani, tumemwacha huyu Yesu. Akapanda kule mbele akasimama, akawa anaangalia na toto macho tu. Akasema Yesu tumemwacha kule, sasa yeye atakuja na nini? Wanaanza kumhurumia, eti atakuja na nini? Atakuja na nini? Sasa itakuwaje? Sisi hapa kweli tutapona, lakini tungekuwa naye hapa ingekuwa hamna hii shida. Ndio mmeitaka wenyewe. Mmemwacha Yesu kule, mmekuja wenyewe. Mtaonja joto la jivu. Wapendwa, alipoendelea kuchunguza akaona kama kivuli, kama namna kama ya binadamu, kama ni jini au ni pepo au ni kitu gani. Lakini kumbe ni stadi wa kazi Bwana wangu Yesu Kristo, aliyeniponya na majini, aliyeniponya na mapepo. Anatembea, anakanyaga, anatembea juu ya bahari, anatembea, anakanyaga, anatembea tu, yuko namna hii. Tena anatembea, anaelekea kule kwenye ule mtumbu wao. Wakaangalia, kwa vyovyote yule ni Bwana wa majeshi, yule ni Yesu yule. Naona ni yeye yule. Bwana, kama ni wewe niambie. Ni mimi, njoo. Usiwe na wasiwasi, ni mimi. Petro akaona hapa ni fursa hii. Akatoka akakanyaga juu ya maji. Akaanza kutembea. Lakini alitembea na focus, anaangalia macho ya Bwana Yesu. Anamchunguza, hakupepesa macho. Alikanyaga bila kupepesa macho, akaenda vizuri. Lakini akafika mahali akasikia kama mawimbi yanapiga huko na huko, akakosea, akaangalia wimbi. Wapendwa, tunapokuwa wakati wote shida imetupata au vyovyote vile, au tukiwa na raha, tuhakikishe kwamba tunamwangalia Yesu tu. Likija wimbi, likija tatizo, wewe hapana kuachana na Yesu, hapana kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yesu yupo, anaweza, na ni Mungu asiyekuwa mbali. Utagundua kama Yesu wetu sio mbali. Matokeo yake bwana Yesu Kristo anaendelea kutembea juu ya maji. Yule bwana akazama, lakini nampongeza Petro. Petro naye mara moja akasema, Bwana ninazama. Hakuchelewa. Unapokuwa na tatizo usichelewi, usikwami kumwitia Bwana Yesu. Amina. Ndio. Alimwita Bwana Yesu. Akasema, Bwana ninazama. Na kwa kuwa alipaza sauti, Bwana ninazama. Sikiliza. Mungu wetu ni Mungu asiye mbali. Amina. Kumbe Biblia haisemi kwamba kulikuwa na umbali gani kutoka pale kwenye ule mtumbu na mpaka pale alipo Bwana Yesu. Biblia haisemi. Na mimi siwezi kuongeza Kwa sababu ukiongeza utaongezewa hayo mapigo, na ukipunguza utapunguziwa sehemu katika mti wa uzima. Lakini ninachojua ni kwamba alipopaza sauti kwamba Bwana nazama, Biblia inasema Yesu akanyosha mkono, akamshika, akamuinua na kumuingiza ndani ya boti. Na mara alipokanyaga Bwana Yesu ndani ya boti, upepo ukatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi kwamba Yesu baada ya kuwa yule bwana amemuita kwamba Yesu alikimbia mchaka mchaka ili kwenda kumwahi. Biblia, wasomaji wa Biblia, mmeshaona hapo? Mmeshaona kwamba Yesu alikimbia? Mmeshaona? Hakuna. Yesu wala hakukimbia. Lakini wapendwa, Mungu wetu ni Mungu asiye mbali, sema amina. Mungu wetu ni Mungu asiyechelewa, sema amina. Yeye wapendwa ni Mungu anayeokoa. Yeye ni Mungu anayeponya. Mara moja wala hawi mbali, kwa sababu alinyoosha mkono. Mungu wetu hana distance, hana umbali. Yupo tu wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi juzi tumemwona Mungu asiye mbali. Tumekwenda kwenye huduma ya Injili, tunarudi, tumefika mahali fulani mbali huku sipaelewi njiani. Kwenye kona mbaya sana gari ikakwama ikaharibika. Ilipoharibika tukasema nini? Tutafanya nini? Tukafikiria kumpigia simu mtu mmoja, lakini naye tutampataje? Tukawa tunafikiri fikiri. Lakini Mungu wetu asiye mbali, sema asiye mbali. Haleluya. Mara moja tuliona yule mtu tunatakiwa kumpigia simu, gari yake inakuja, inakuja. Hakuna aliyejua, lakini mtumishi mmoja kati ya hao ni wewe. Huyu bwana kama Mungu tu anamwambia hebu simamisha hiyo gari. Akawa kama traffic, na anajiamini huyu bwana. Akafanya hivi tu. Yule bwana kumbe amemwona, anamfahamu, akasogea akasimama. Vipi? Kumbe huyo huyo ndiye tulikuwa tunataka tu atusaidie, atuletee fundi. Wapendwa, Mungu wetu hachezi mbali wapendwa. Mungu wetu sio wa mbali. Gari yetu ilivutwa hiyo, ikavutwa, ikaletwa moja kwa moja mpaka hapa. Na dereva huyo akaisogeza mpaka hapa akaituliza. Ikawa kama haijaharibika. Na wote ulipoiona huwezi kujua kama iliharibika. Lakini kumbe Mungu wetu wapendwa sio Mungu wa mbali. Sikiliza. Uvumi wa upepo ulianza saa 6, uvumi wa mbisho kwa ajili ya kutaka kuangamiza wale watu. Walihangaika na upepo saa 6, saa 7, saa 8. Ilipofika zamu ya 4, saa ya baraka, saa 9, saa ya baraka ya usiku, Bwana Yesu ndipo alipoonekana anatembea juu ya maji. Nikuongezee kitu hapo. Ukiona Yesu anatembea juu ya maji katika vitabu vya Agano la Kale, wakati wote ukiona maji mengi ujue ni watu wengi. Amina. Maji mengi ni bahari. Watu wengi ni bahari katika neno la unabii ukiangalia kitabu cha Danieli. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa anatembea juu ya bahari, Yesu ni Mungu anayeketi juu ya makerubi. Na ndio maana pazia la hekalu halikupasuka kuanzia chini, lilianzia juu kushuka chini. Lakini yeye anapotembea maana yake nini? Maana yake yeye ni zaidi ya kimo cha wanadamu. Haleluya. Shida, magonjwa, mateso, maonevu na misukosuko mbalimbali yote iko kwa wanadamu. Lakini yeye anapita juu ya wanadamu. Haleluya. Anapita juu ya wanadamu. Vijidudu vya magonjwa vyote viko chini ya nyayo zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Wapendwa, nitaka kukupa kidogo uelewe kuhusu zamu ya 4 saa 9. Na zamu ya 4 inakujaje? Wachungaji wa Israeli walipokuwa wakichunga kondoo, walipeana zamu kulinda kwa ajili ya usalama wa wanyama wao. Mtu wa zamu ya kwanza alianza saa 3 kukaa macho kulinda wale wanyama mpaka saa 12, excuse me. Saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Ikifika saa 3 zamu ya kwanza imeisha, anaanza zamu ya pili. Inaanza saa 3 mpaka saa 6 usiku, zamu ya pili. Zamu ya tatu inaanza saa 6 usiku mpaka saa 9, zamu ya pili. Lakini zamu ya tatu. Zamu ya 4 inaanza saa 9 juu ya alama. Haleluya. Saa 9 nikuongezee. Mungu akaumba wanadamu, akaumba kila kitu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, akaanza kuumba vitu vingine. Jua linapopunga akanifinyanga wewe na mimi, akatuumba. Mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Siku ya 6 jioni jua linapopunga. Haleluya. Na ndio maana 6 ni namba ya kibinadamu, sema amina. Awe matirio na kutosha kwa leo. Amina.
Amen.
Tuendelee na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu wapendwa, tumetembelea, tumeona silaha ni zipi. Tumeona kweli, Silaha, tumeona haki ni silaha. Wapendwa, sikuzungumzia haki zaidi mahali pale. Watu wengi wanakwenda kufanya maombi, lakini sio watu wa haki. Hawatendi haki. Hawatendi haki. Wengine mnakuta mtu anamwajiri mtu anafanya kazi yake. Labda amefanya kazi kutwa nzima, amemaliza kufika jioni, anamwendea anamwambia nipe pesa, nipe pesa yangu. Pesa anayo ya kumlipa, anasema njoo kesho. Akija kesho anamwambia njoo kesho. Lakini huyu ni mtu anawahi sana kanisani, labda sehemu yote ya kuabudu, na huyu mtu ni muombaji, njoo kesho. Hawezi kujua kama ile ni haki yake. Lakini wengine wanasema hivyo mpaka wanafika mahali wanamdhulumu mtu. Watu wamedhulumu hata wasaidizi wa ndani kuwalipa posho yao. Jamani, au sio kweli? Ni kweli. Hey. Inatokea, hujamuona tu, lakini hiyo ipo. Na hawa watu ndio waombaji. Lakini huyu mtu hatendi haki kwa sababu hajavaa dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka niwaambie watu hawa ambao hawazijui hizi silaha wala hawazivai, wao wanakazana kuomba kwamba kuomba ndio maombi ndio silaha. Wanashindwa kuelewa. Lakini silaha hizi wapendwa, ni kwa mfano wa yai. Yai haitoi kifaranga mpaka liatamiwe. Neno la Mungu ambalo ni hili: kweli, haki, miguu ya utayari, imani, wokovu na upanga wa Roho. Hilo neno la Mungu. Na neno la Mungu hilo wapendwa, linatakiwa liatamiwe. Liatamiwe na nini? Liatamiwe na maombi. Semeni maombi kwa nguvu sana. Maombi. Semeni maombi kwa nguvu sana. Maombi. Maombi bado yanasimama, ni ya muhimu pale pale. Lakini yenyewe wapendwa sio silaha. Kwa sababu wale wanaomba wakifikiri maombi ndio silaha, wapendwa, ndio wale wanaoenda kutafuta tafuta manabii waombee. Na watu, akiota ndoto kidogo tu anatafuta mtu wa kumtafsiria ndoto. Akiota pengine amechoka, amefanya kazi ngumu au ana malaria. Wapendwa, wewe umeota mara moja tu na hatujui umeota saa ngapi. Kwa sababu ziko saa za kuota mambo uliyotembea nayo tangu asubuhi. Kama kuna binti ulimuona mzuri na ukampenda mtaani na wewe unataka kuoa, utasema ni Mungu amekuwa. Kumbe ulimuona mchana na usiku umeota. Umeota kwa sababu muda wote umekaa unamfikiria amesuka vizuri. Lakini sio kwamba kweli Mungu amekuonyesha. Unatakiwa ndoto umeota sawa, ni saa ngapi? Haleluya. Unatakiwa yule anakutafsiria aweze kujua njozi yako imekuja saa ngapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini vile vile hawa watu wanaopenda maombi wakiwa hawana silaha ni watu wa viunabii, unabii vingi. Anaweza kutoa unabii. Mimi nakumbuka siku moja yupo mama mmoja, sijui alifikiria nini, sijui alifikiria kitu gani. Tunaye kanisani, tena mtu wa cheo tu kikubwa. Alifunga safari akanijia mimi, mke wangu hayupo. Akaniambia, bwana, mimi Bwana amesema na mimi, amenionyesha kitu kwa ajili yako. Mimi Bwana amenionyesha kwamba mke wako ulikuwa unanyoosha nguo zako hivi, mke wako akakunyang'anya pasi akakufokea. Sawa. Alafu anasema siku nyingine alikupa chakula, badala ya kukaribisha alifika na kutupia tu hapo. Sikiliza, vi unabii nabii vya ajabu ajabu. Anasema ameona hivyo. Kumbe yule mtu ni mtu ambaye haipendi nyumba yangu. Siku zote hapendi maisha yangu mimi na familia yangu. Anasaga meno muda wote, anatamani mimi niharibikiwe. Lakini kilichomjaa mtu ndicho kinachomtoka, ndugu zangu. Kama mtu akikusema mara nyingi kwa watu, siku moja atajisikia anasema karibu yako bila hata kujua kama na wewe upo. Halo? Wanafunzi wangu wamekubali. Halo? Ndio. Atashukia na kumbe tayari nimeshasikia. Nimenasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu hawa wanapenda maombi lakini hawana neno. Wanainua unabii wa ajabu ajabu. Hao watu wako tayari hata kuvuruga kanisa kwa ajili ya unabii wao. Lakini ningekwambia hivi, unabii, mwalimu wangu siku moja alinifundisha akasema, unabii Ni kwa mfano wa mto unaotembeza maji. Mto ndio unabii wenyewe. Lakini mto, kila mto una kingo zake. Una kingo huku na huku. Kingo wapendwa, kingo ni kwa mfano wa hekima. Amina. Maji yale yanapita kwenye mto ni unabii. Lakini unabii unapopita bila hekima, maana hauna hizo kingo, maji yatamwagika ovyo ovyo, mwisho yatasambaza, yatabomoa nyumba za watu. Na hivi ndivyo ilivyo. Tunajifunza kuhusu mbinu za vita vya kiroho. Mbinu za vita vya kiroho, shetani anaweza kutumia hata unabii. Yupo mtumishi mmoja kule kwetu, mtumishi mkubwa sana, alifika mahali siku moja akapata maono. Tukamwona anasimama kwenye madhabahu, mkutano wa nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi mmenipa nafasi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, sikilizeni. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana amenionyesha, nimepata unabii. Amenionyesha kwamba mke wangu atakufa. Mke wangu atakufa. Na sio hivyo tu, baada ya mke wangu kufa, Mungu amenionyesha binti ambaye nitamuoa. Na tena kwa ushahidi, mimi vile vile nikaulizwa, nikamwambia mke wangu, mke wangu naye akaomba. Alivyoomba naye akaonyeshwa, na akaonyeshwa binti yule yule. Watu wote tunaojua maana ya unabii tuliinama chini wote. Sema hapa sasa kuna mtihani. Sema ndio. Tena ushahidi, mke wangu yupo na mke wake yuko pale. Kama hamwamini tumuite hapa awaambie. Mimi namfananisha mke wangu kama Musa. Musa alipoambiwa kwamba hutaenda katika nchi ya maziwa na asali, panda katika mlima wa Horebu ukafe kule. Lakini akawa na ujasiri. Na mke wangu ana ujasiri. Hata nilipomnunulia nguo ya Pasaka juzi juzi, akasema hiyo nguo usinipe mimi na kiatu, mpelekee yule mchumba. Ampelekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu wa hali ya juu sana. Mtumishi wa Mungu ambaye akinyosha mkono mapepo yanakimbia. Shetani hana adabu. Yesu alifunga siku 40, akamwambia badili mawe haya yawe mkate. Kwani alimuogopa? Kwani shetani anakuogopa kwa kufunga kwako sana? Hata kama kufunga siku 10, siku ngapi, huli wala hunywi. Kama unafunga lakini huna hilo neno, huna diria haki, huna chepeo ya wokovu, utakuwa unashinda na njaa tu. Bwana tusaidie sana. Kumbe yule bwana kanisani kwake pale, ana kanisa pale mahali. Kumbe kuna binti mmoja mzuri, anasuka nywele zinakubali, akivaa nguo inapendeza, anapiga injili akimwangalia mke wake, akiangalia angalia binti, kama niliwahi tu hapa, kama niliwahi tu. Sasa hiyo imekaa ndani ya kichwa chake, matokeo yake ikapata nafasi. Alipolala usiku akakaona kale kabinti kanasuka nywele, kanageuza nywele tu hivi, akajua Mungu amemwambia. Wapendwa, haikupita muda tukaja kupata taarifa, amesema Mungu amembadilishia yule, kumbe sio, amemwonyesha binti mwingine mtaa wa tatu. Akasema tayari hapa hapa, huyu Mungu kigeugeu huyu sio mwenyewe. Wapendwa, ni hatari, ni hatari sana. Kwa hiyo wapendwa, maombi hayawezi kuwa silaha, lakini maombi kazi yake ni kuatamia hilo neno la Mungu ili litoe matunda, kwa sababu yai lisipoatamiwa haliwezi kutoa kifaranga. Haleluya. Kwa hapo nimemaliza. Nikupe faida sasa niliyosema nitakupa kidogo. Hii haitakuwa na maelezo mengi, lakini hii itakuwa ni kukusomea maandiko tu uandike. Nataka nikupe uelewe nini maana ya sala na nini maana ya maombi. Kwa sababu pale chini amesema katika kitabu chetu kile, hatuna haja ya kusoma pale binti aliposoma katika kile kitabu cha Efeso, anasema alipomaliza habari ya upanga wa Roho, hapa chini anasema kwa sala zote na maombi. Kama sala na maombi ni kitu kimoja, kwa nini aseme kwa sala zote alafu ataje na maombi? Hello. Umeona hiyo?
Anasema kwa sala zote na maombi. Kama maombi na sala ni kitu kimoja, si angesema kwa sala zote akaishia hapo? Alafu tena hapo anasema wazi kwamba sala sio moja, kwa sala zote. Kumbe sala sio moja. Kumbe sala, nikwambie, sala maana yake ni maombi aina tofauti, na hapo useme amina. Hiyo ni siri kaka, nakupa. Umekamata hiyo siri? Umekamata? Safi kabisa. Anasema kwa sala zote na maombi. Kwanza kumbe sala sio moja. Alafu kwamba sala zote, ina maana sala sio moja. Sasa tunakuja kujifunza tujue sala ni nini na maombi ni nini. Neno sala hapa nimejaliwa kupata maombi ya aina sita. Semeni aina sita. Kama unaandika utaandika hivi. Kwanza, maombi binafsi. Hiyo ni sala, maombi binafsi. Andika Wakolosai 1 mstari wa 9. Wakolosai 1. Kwa hiyo neno sala namba 1, maombi binafsi. Hiyo ni sala. Wakolosai 1 mstari wa 9. Namba 2, maombezi kwa wengine, wazungu wanaita intercession. Maombi kwa wengine, hii ni sehemu ya sala ambayo ni Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5. Namba 3, maombi ya nadhiri au dua. Hii ni sala ya aina tofauti, nadhiri au dua. Taangalia katika kitabu cha Mhubiri sura 5 mstari wa 4. Tunaenda sala ya namba 4, maombi ya sifa. Maombi ya sifa unayapata katika Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25 na 26. Tarudia baadaye. Maombi ya sifa, Matendo ya Mitume 16 25 26. Namba 5, moja ya sala, maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani, Yohana 11 mstari wa 1. Hatutasoma maandiko yote, utayasoma mara nyingine utapata nafasi. Ndio maana unatakiwa uandike. Aina ya sala nyingine, maombi ya vita. Maombi ya vita tunayapata katika Injili ya Marko sura 9 mstari wa 25. Yako maandiko mengine ambayo sikuyataja, Roho Mtakatifu atakusaidia kuongeza ongeza ongeza ongeza. Pale kwenye maombi ya sifa, ongeza andiko ile ambalo la muhimu sana, maombi ya sifa. Nyakati wa Pili 5:13. Nyakati wa Pili 5:13. Bwana Yesu asifiwe. Nifafanue kidogo hapo. Si sawa jamani? Ni semina hii. Nimesema neno sala ni jumla ya aina ya maombi. Ndio maana amesema kwa sala zote. Sasa sala mojawapo maombi binafsi. Wapendwa, maombi binafsi ni maombi unayoanza kama tunavyojua taratibu za maombi. Unajiombea mwenyewe. Hayo ndio maombi binafsi. Lakini maombi ya wengine, maombezi kwa wengine, ndio hayo wazungu wanaita intercession, ya maombi ya kuwaombea watu wengine. Lakini dua ni maombi yenye nguvu sana na yana majibu ya haraka, lakini yana hatari. Yale maombi ya nadhiri ndiyo dua. Na maombi ya nadhiri, mtu anasema, Mungu, mimi ukinisaidia nikapasi huu mtihani ulioko mbele yangu, tatoa sadaka ya mbuzi. Kama sina mbuzi naenda kumnunua kabisa. Mungu wangu utakuwa umenisaidia. Hiyo ndio nadhiri. Ndio maana ukiangalia utasoma baadaye huko katika kitabu cha Mhubiri, ile andiko tulilosema hapa, ndipo anaposema kwamba Mhubiri 5:4, usinene upumbavu mbele za Mungu. Kwa nini unene upumbavu mbele za Mungu? Usiweke nadhiri usiyoweza. Lakini kwa siwezi kushuhudia, itachukua muda mrefu.
Uzembe, nikajifanya nimesahau. Nikajifanya nimesahau. Lakini nikapata shida ya tumbo likanikata sana. Nikawa napata shida, nikapata shida kama siku 3-4. Mimi mwenyewe daktari na meza, Roho Mtakatifu akanikumbusha, lakini unasikia shindo la jogoo ndio. Kumbe huyu ndio uliahidi kwamba utamtoa. Sasa umejikausha. Watoto kamateni jogoo huyo, shikeni, kamata. Wakakimbiza wakakamata. Sasa leo hii mchungaji hatumkuta. Mpelekee mke wake kule nyumbani kwake, mkabidhie. Mwambie nimetoka kwa mzee fulani. Kumbe walimpeleka wakamkuta, wakamkabidhi. Umbali walikokwenda na muda niliyosikia nafuu, ni kweli kwamba ndipo walipokuwa wamefika, wamemkuta na wakaeleza, na yule mchungaji akashukuru Mungu kwa ajili ya kupokea yule jogoo na nikawa nimepona. Kwa nini useme amina? Huo nimetoa mfano kwangu mimi mwenyewe, ndio nakwambia anayesimama mbele yako sio kwamba sio mwanadamu, ni kama wewe ulivyo, lakini Mungu ametujalia kuweza kufundishana, na ndio maana siku zote unasikia tusipozimia mioyo, lakini mimi sitazimia kweli, sitazimia. Tusipozimia mioyo. Jana tumesoma habari za Yona. Yona pamoja na kwamba alikuwa nabii, lakini mambo yalifika mahali yakamkwamia. Tunaendelea. Tumemaliza maombi binafsi, tumemaliza maombi ya maombezi kwa wengine. 12:5 utakuta siku moja wakamkamata Petro, Yakobo wakamuua. Herode akamkamata Yakobo akamuua. Yaani pale Mafarisayo na Masadukayo wakaona vema kwamba ameuawa huyo, wakaona bora mkamate na Petro. Walipomshika Petro, kanisa likaomba. Kanisa lilikuwa linaomba, linakusanyikia nyumbani kwake na mama yake na mtu mmoja anaitwa Yohana Marko. Yohana Marko ndio mwandishi wa Injili ya Marko. Alikuwa na majina mawili kwa sababu baba alikuwa Mwebrania lakini mama alikuwa Mwebrania lakini baba alikuwa Mgiriki. Yule mtu akafanya, ndio maana alikuwa na majina mawili. Yohana Markush. Wale Wagiriki wale wanaitwa baada Marko za Markush. Kwa hiyo wakafanya maombi nyumbani kwake kule. Piga maombi. Biblia inasema kwamba wakaomba maombi ya bidii. Maombi ya bidii kwa sababu kama ameuawa Yakobo, ameuawa tumekaa kimya. Sasa wamemkamata na huyu mwingine, haiwezekani. Piga maombi, wakamwambia Mungu anayesikia, Mungu anayesikia. Biblia inaniambia kwamba Mungu akatamalaki ndani ya gereza walipokuwa wamemweka. Wamemweka gerezani, wamemfunga mikatale. Mikatale ni kamba ngumu za Mashariki ya Kati kule. Wamemuunganisha, wamemtupa ndani, chumba cha ndani cha ndani. Maana yake nini? Maana yake kulikuwa na milango minne. Kuna mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Ndugu zangu sikilizeni. Milango ile ndugu zangu, kila mlango ulikuwa na askari watatu. Jumla ya askari 12 kumlinda mtu mmoja. Usiku ule maombi yameendelea. Mara moja malaika alitua mle mwangu. Akamgusa ubavuni. Petro amka. Anaamka nafikiri yuko usingizini, yuko ndotoni. Vaa viatu, vaa viatu. Simama, simama. Malaika yuko mbele. Malaika anatangulia mbele, kila mlango unajifungua, kila mlango unajifungua, kila wakatoka wakafika mjini. Yeye anafikiri bado yuko ndotoni. Alafu mwishowe malaika akampotea. Alipompotea akasema, kumbe ni kweli. Ndio akajaribu kutafuta nyumba ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maombezi ya maombi ya wengine wapendwa. Dua tumeona. Maombi ya sifa. Wapendwa, maombi ya sifa niliwaambia jana juzi, walikuwepo siku jana, niliwaambia maombi ya sifa ni ya muhimu sana. Ukiomba maombi ya sifa maana yake ni ya kumuinua Kristo, ya kumuinua. Ya kumuinua. Na maombi ya sifa yamegawanyika namna mbili. Kuna maombi ya sifa ya kutamka na kuna maombi ya sifa ya nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaweza kuingia maombi ya sifa katika kuimba. Unaimba nyimbo za kumexalt Mungu, za kumpandisha. Hayo ndiyo maombi ya sifa. Lakini maombi ya sifa mengine ni ya kutamka. Nilisema jana, wewe unamwombea mgonjwa na mapepo. Umekemea, umekemea muda mrefu, umekemea. Pepo hataki kutoka. Sio lazima mgonjwa umbane sana mpaka kichwa aumie. Maana watu wengine wanapenda kutumia nguvu hata katika kuombea.
Jina la Yesu. Yaani mpaka mgonjwa mishipa inaleta shida. Wewe ni bouncer, unataka upambane na pepo utaliweza? Nyosha mkono kawaida tu, kemea mapepo, lakini usikemee kwa kubembeleza. Toa sauti katika jina la Yesu, toka pepo. Sio pepo samahani, unajua kwa kweli hapa mimi yani unaniona hivi hapa, usicheleweshe, wewe ondoka. Haondoki. Haondoki pepo. Kemea kabisa. Kwa kweli utakapokuwa unakemea imeshindikana, unachotakiwa kufanya unaweza kukata yale maombi ukaingiza maombi ya sifa, au ukaingiza sifa za kuimba. Na mara nyingine sifa za kuimba, kwanza ukiingiza maombi ya sifa unatamka na ya shukrani, unamshukuru Mungu kwamba na kushukuru Mungu kwa sababu umeshafanya na pepo tayari limetoka. Sasa hata kama bado limo linasikia unasema limetoka, hapa kumbe sina nafasi hapa. Ninatafuta nafasi linachomoka. Ni kama vile ilivyoondoka corona hapa kwetu. Mzee Magufuli anasema tufanye shukrani kwa sababu corona imeisha, wakati bado ipo. Tulipofanya maombi tu ikaondoka moja kwa moja. Mbona mseme amina? Kwani bado ipo? Haleluya. Ndugu zangu, tumepata hapo maombi ya sifa. Lakini maombi ya sifa, wapendwa, yana utaratibu. Semeni yana utaratibu. Maombi ya sifa yana utaratibu. Kwa mfano sifa za kwa njia ya kuimba. Ukisoma nyumbani kwako Mambo ya Nyakati 5:10 na ngapi pale, tunakuta wana wa Asafu. Wana wa Asafu waliimba wakazisikizisha sauti zao kama mtu mmoja. Wapendwa, kuimba na kuzisikizisha sauti zao watu kama mtu mmoja ni kwa sababu kwanza walitafuta utakatifu, wakajitakasa. Wakajitakasa wakawa watakatifu. Alafu wakafanya mazoezi ya kuimba. Waimbaji nawapenda sana. Hakuna anayefika kanisani mara nyingi katika wiki kama mwimbaji. Msichelewe kusema amina, na ndio ukweli. Mwimbaji anafika kanisani mara nyingi kuliko hata mchungaji. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Hata kama shetani anawatafuta sana vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Waimbaji hawa walikuwa wamefanya mazoezi, lakini pamoja na kwamba wamefanya mazoezi na sauti zao zimepangika, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti, hawakuimba wote sauti moja. Mkiimba wote sauti moja, Mungu hahudhurii kwa sababu hamjaupanda mlima wa Bwana. Na mkiimba sauti hazipangiki vizuri, sauti moja inaenda Gongo la Mboto, nyingine inaenda wapi, Mungu hahudhurii. Lakini kuzisikizisha sauti kama mtu mmoja, maana zimepangika na hawa watu wameomba. Alafu hawa watu wanaheshimiana, lakini sio hivyo ndio wanapendana. Lakini kama kwaya au waimbaji kabla ya kuimba, wewe unajidai, nitakutia makonzi, alafu simama pale uimbe, sauti moja inaenda Gongo la Mboto, nyingine inaenda Tegeta, hakuna kinachoelewana. Si yule jamaa tayari ameshaingia, amekuja kukamata. Waimbaji mpo? Inabidi mkae na kuelewana, msikose kuwatanguliza wenzenu. Kwa hiyo wale wana wa Asafu waliimba, baada ya kuimba kama mtu mmoja, utukufu wa Mungu ulishuka. Zamani wakati wa Agano la Kale, utukufu wa Mungu ulikuwa unashukia madhabahuni, na ulikuwa unashukia kwa namna ya moshi. Moshi ulishuka, na moshi ukishuka inaitwa Shekaina. Semeni Shekaina. Shekaina ilishuka. Utukufu wa Mungu unashuka kwa njia ya moshi miaka ile ya zamani. Ulipofika hapa ukagawika, mwingine ukatembea hivi, mwingine ukatembea hivi. Ukisoma maandiko yale unaambiwa hata makuhani walishindwa kufanya huduma kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Wapendwa, nguvu ya Mungu itatutembelea kama tukiimba pambio ya kuabudu kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi huwa nawaambia tunapoimba pambio ya kuabudu sio kutotoa macho. Mungu wetu ni Mungu aketie juu ya makerubi. Angalia juu kama uwezi. Unapoweza funika macho. Unaweza kumwangalia mtu ukakuta vishikizo amevifunga upande, hiki kimepanda kingine kimeteremka. Badala ya upako wa kuabudu unasema lakini huyu kwa nini amekosea kufunga vifungo hivyo? Mwingine utaangalia mama amepiga misuko komesha kuliko wewe, sijui ya bei gani.
Sasa wewe unaimba pambio kuabudu, umechacha kimsuko, umesha kutoa knockout. Sasa na msuko huu lakini hapo na msuko huu lakini umehama. Jamani, tunajifunza mbinu za vita vya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa chini tumeona maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani ni ya kumshukuru Mungu. Yesu Kristo akiwa hapa duniani mara nyingi ameomba maombi ya kushukuru. Kila alipoomba, hata alipoenda kufufua wafu, hata alipoenda kumfufua Lazaro, siku ile Lazaro anasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia. Na kwa ajili ya mkutano huu, Lazaro inuka. Alisema ili wajue kwamba kweli wewe uko pamoja nami. Lazaro inuka. Akatoka yule. Maanake aliwaambia waondoe jiwe. Jamani, ananuka.